Wakati baadhi ya wachezaji wakisajiliwa kutoka Simba kwenda Yanga wakifanya vizuri katika mechi ambazo wanazicheza, uongozi wa Simba umebainisha kwamba kuna sababu maalum ambazo zinafanya wachezaji wao wakasajiliwa ndani ya kikosi cha watani zao wa jadi. Ikumbukwe kwamba Simba kwa msimu 2023-24 ilikuwa inatajwa kwamba ilikuwa inahitaji kumwongezea mkataba kiungo wao mshambuliaji Clatous Chota Chama ambaye alifunga mabao 7 na pasi 6 za mabao, lakini mwisho akaibukia ndani ya kikosi cha Yanga. Ukiweka mbali Chama, pia yupo kiungo mkabaji, kiungo wa kazi kazi ndani ya kikosi cha Yanga ambaye alicheza pia ndani ya Simba, anaitwa Jonas Gerard Mkude Nungu Nungu. Huyu pia aliibuka ndani ya kikosi cha Yanga akiwa ni mchezaji huru baada ya kupewa thank you. Usajili wa Chama ulizua gumzo, lakini mabosi kimtindo wamesema kwamba huwa wana vigezo vyao vya kubaki na wachezaji ndani ya kikosi cha Simba, jambo ambalo linafanya kuweza kuwapa ruhusa kuweza kwenda kwenye timu nyingine, akitaja kimtindo nyuma mwiko. Simba tunahitaji wachezaji vijana, wachezaji ambao wanaweza wakacheza kwa muda mrefu ndani ya uwanja, na kuna umri ambao wachezaji wapo. Ukiangalia kwa wachezaji ambao waliopo Simba kwa sasa, mchezaji mwenye umri mkubwa ni Mzamiru Yassin, ana kama miaka 24, 25 hivi, lakini wengine waliopo bado ni vijana wadogo wadogo, miaka 19, 20, 21. Wachezaji wakishafikisha umri mkubwa, wakishafikisha zaidi ya miaka 30, hao wanakuwa hawana nafasi ndani ya kikosi cha Simba, hivyo wanapewa ruhusa ya kusajiliwa katika timu nyingine ambazo wanakwenda kucheza huko, wanakwenda lakini sio ndani ya kikosi cha Simba. Ni tambo za Ahmed Ali, meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.